Siasa ni maisha. Ukishaanza siasa huwa haifutiki, huwa haikomi mpaka utakapoingia kaburini. Kwa hiyo kwa maana hiyo bado ni mwanasiasa.
Na nitakuuliza kwamba sasa hivi wewe ni mwanasiasa wa chama gani?
Hiyo ndio tofauti. Ndio swali lako la pili lilipaswa kuwa, je, uko active siasa au uko passive siasa? Mimi siko active. Siko active kwa maana ya kwamba siko kwenye chama chochote cha siasa.
Kwa hiyo bado ni mwanasiasa, hufanyi siasa na
Hapana, inategemea siasa unaifanyaje.
Nimekuona kuna majukwaa kadhaa. Hiyo ni siasa unafanya.
Exactly, that is the point. That is the point. Unapokuwa passive, huna chama chochote, unaweza kwenda kupanda kwenye jukwaa la chama chochote kwa sababu una agenda. Kwa hiyo siasa ni agenda. Siasa sio kule kusimama tu, au kama sisi huku Tanzania tulivyolewa, watu wanafikiri lazima uwe CCM na Chadema.
Kwa hiyo unapopanda siasa, unapokuwa kwenye majukwaa ya kisiasa, ajenda yako inakuwa ni nini sasa hivi unaposema uko passive, siasa ambazo haziko?
Kwa mfano tulipokuwa tunakwenda kwenye maandamano na tumeambatana na Chadema, ajenda yetu ni kadhaa. Tulikuwa na wakati ule, unakumbuka watu walikuwa wanauawa,
Sasa unaposema ajenda yetu, maana yake unazungumza kama Chadema.
ajenda ya wanaharakati. Mimi sasa hivi ni mjumbe kwenye bodi inayoitwa Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania haiko registered popote, iko dunia nzima, iko kwenye platform. Lakini tunapokwenda kwenda kwenye field na wale ambao tuko nao, basi tunakwenda field kama watu ambao hatuna affiliation, lakini tuna agenda inayofanana.
Kwa hiyo unaweza kwa mfano kama kuna harakati zozote za Chama cha Mapinduzi unaweza.
Nashiriki wakinihitaji yoyote, na toka mwanzo niliporudi nchini nilisema mimi niko open kwa mtu yoyote anayetaka kuniconsult. Na actually hapa kwangu ukienda pale kwenye meza yangu utakuta katiba ya vyama mbalimbali ambao wanakuja watakuja labda wananiomba niingie kwenye chama chao, labda niwe na nafasi fulani kwenye chama chao, lakini kwa sababu mimi nataka kuwa independent, basi sipokei chama chochote, nabaki ili niwe huru, niweze kushiriki pale ambapo naona kile ninachokiamini kinaweza kikafanya kazi kupitia chama chochote ambacho kina mrengo mmoja na mawazo ya kwangu.
Baadhi ya wachambuzi wa kisiasa kuzungumza nao wanasema sasa hivi pengine unatafuta chama. Unatafuta chama wewe cha kujiunga nacho. Na hasa tunapokwenda kwenye
Ningekuwa na vitafuta vyama, ningekuwa na gunia la vyama, kwa sababu wameshakuja wengi sana. Nadhani ukienda viko vingi, sihitaji kuvitaja kwa sababu ni siri yao, sio?
nani amekuja?
Lakini vyama zaidi ya 6 vimekuja kuniomba niwe mwenyekiti kwenye chama chao, na vyote nimevikatalia.
Sasa unaposema hivyo kuna vyama ambavyo unajua vina wenye viti ambao singekuja kukuomba ukawe mwenyekiti kwenye hicho chama. Kwa hivyo havipo.
Hivyo havipo. Kwa nini havipo?
Vyama vilivyo.
Chama kinaweza kuwa na mwenyekiti, wanafikiri ili kufika mbele au kupeleka ajenda yao mbali, labda huyu ndiye anaweza kutufaa akatuvusha hapa tulipo. Hao ndio wanakuja kukuomba, na hii sio ya leo tu. Hata kwenye uchaguzi wa 2000 na mara ya mwisho nilikuwepo hapa 2015, wamekuja baada ya mimi kuondolewa kugombea kupitia Chadema wakati ule, walikuja hapa mlangoni kwangu, waandishi wa habari walilala hapo karibu siku mbili, wakiwafuata wale wanaokuja kunibembeleza nikubali kuingia kwenye chama chochote kati ya hivyo ili niende kugombea.
Kwa nini hutaki kuingia kwenye vyama sasa?
Kwa sababu inafika mahali mtu katika akili yako, kama unaelewa maana ya siasa, unachagua, ni uchaguzi tu. Mimi ni mwanasiasa makini, mimi nimesomea hata siasa. Mimi siasa kwangu sio ya ajali, siasa nimeisomea. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nimesomea siasa, sibahatishi siasa kama watu wengi wanavyobahatisha siasa.
Ukipata wito sasa hivi kutoka vyama vikuu, naweza kusema vya Tanzania hapa kwa sasa, Chadema na Chama cha Mapinduzi, wakikuomba uende, utawaambia nini?
Inategemea wanakuja na lengo gani. Unajua kuna maamuzi wakati mwingine huwezi kuyaweka kwenye frame kama unavyoweka ile picha, ile picha ukishaweka kwenye frame haibadiliki. Mazingira ya kisiasa yanabadilika. Siasa is always fluid. Ni sawa na mto katika nchi za Kiafrika ambapo hakuna barafu, mto daima unatiririka. Kwa siasa wakati wowote inaweza ikabadilika kutokana na mazingira fulani maalum.
Kwa hiyo wakija na wakakwambia bana, tunaomba tusaidie majukumu haya na haya na haya, kati ya hivyo vyama viwili nilivyokutajia, utakuwa huna tatizo nao?
Wakija kukiwa na hoja za msingi na mimi nikipima na naona taifa langu linahitaji, nitapima kadiri ya mazingira. Ndio maana sitaki kuweka full stop.
Una kadi ya chama gani sasa hivi?
Sina kadi ya chama, nina kadi ya CCM, nina kadi ya Chadema, zote zime expire, lakini ni za kwangu, ninazo. Kwa sababu unauliza swali ambalo nadhani huelewi maana yake. Kadi ya chama ukishaipata ni ya kwako.
Ndio.
Watu huwa wanafikiria kwamba huwa unarudisha. Kwa hiyo ulipouliza nina kadi gani, ni kwa sababu unauliza swali lisilo sahihi. Nina kadi ya vyama ambavyo haziko active.
Nauliza.
Ndio maana yake hiyo.
Ndio lilikuwa swali langu la pili hilo, Dr.
Aha.
Slaa. Nataka kujua tu kadi ngapi ziko kwenye kabati lako pale.
Nina mbili ya Chadema kwa sababu sijawahi kwa muda mrefu sana Tanzania, sijawahi kukaa, sijawa vyama vingi sana. Nimekuwa Chadema na nimekuwa CCM.
Na ni dakika moja tu kurudisha wanachama ukawa mwanachama active, sio?
Mimi sihitaji kurudisha kadi ya chama kwa sababu kadi ya chama si ni mimi nalipia.
Ili uwe mwanachama hai, nazungumzia.
Hapana. Hapana. Chaji ya chama ina expire unapokuwa umeingia kwenye chama kingine automatically, hata kama wewe una kadi yako. Ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Matumizi ya kadi yana expire au una cease kuwa mwanachama wa chama fulani pale unapochukua kadi ya chama kingine. Ndio maana kwenye sheria inatamka hata kuonekana tu kwenye jukwaa ukatamka kwamba kuanzia leo mimi ni chama fulani, huhitaji kurudisha kadi, umeshakuwa mwanachama wa chama kile.
Ulitoka Chadema ukaingia Chama cha Mapinduzi ukapata na ukawa balozi, sio?
Hapana. Na ndio maana Tanzania kweli mna misinformation.
Ndio.
Mimi nilipokutoka Chadema nilitangaza hadharani pale Serena, na waandishi wa habari mlikuwa mmejaa wengi sana. Nikatangaza mimi leo, kuanzia leo si tena mwanachama wa Chadema. That means toka wakati ule nilicease kuwa mwanachama.
Kwa mwanachama.
Nilipocease nikateuliwa kwa kazi kwa utumishi wa taifa. Ni kitu tofauti.
Sio chama.
Utumishi wa taifa ni tofauti na utumishi wa vyama. Appointment fulani fulani katika nchi, kwa mfano ubalozi,
Presidential appointments hizi
sio presidential appointment. Unaweza kuwa rais akakuteua ukawa katibu mwenezi wa CCM. Hapo ni presidential kwa sababu rais haukomi anapoteua. Lakini huyu tena utumishi wa taifa amekuteua kwenda kwenye chama cha siasa. Sasa mimi niliteuliwa kwenda kwenye utumishi wa serikali kwa maana ya taifa. Ubalozi ni utumishi wa taifa. Kule mimi siendi kutumikia, siwajibiki kimsingi kwa maana ya majukumu. Balozi hawajibiki moja kwa moja kwa rais wake, pamoja kwamba ametumwa na rais, kwa sababu ametumwa kwenda balozi kwenye nchi nyingine. Yule pale unayemwona, yule ndiye ninayewajibika kwake.
kumwakilisha Kwa hiyo kwa mtiririko huu tunazungumzia ubalozi wako. Kwa hiyo ulianza kuwa CCM ukaenda Chadema, ulianza Chadema ukaingia CCM?
Ndio. Hapana, unachanganya sana. Mimi nimekuwa CCM kuanzia mwaka wa 73. Na nilipokuwa CCM 73,
Ulianzia tano.
ndio nasema 73 ilikuwa tano.
Kwa tano.
CCM haikuwepo wakati ule, ilikuwa tano. Na nikawa katibu wa tawi kwa wakati huo. Na unajua tawi ina eneo lote karibu la kijiji. Kwa hiyo nilikuwa katibu wa tawi nikiwa mwanafunzi pale Tabora, Kipalapala. Nilikuwa mwanafunzi nikiwa katibu wa tawi. Na nikasoma mpaka mwaka 77 pale Kipalapala. 77 si tano ikajibadilisha kwa CCM. Mimi nikawa mwanachama mwanzilishi. Wale wote waliokuwa tano wote wanaitwa waanzilishi wa CCM. Kwa mimi nikawa ni mmoja wa waanzilishi wa CCM kwa kuhamia kutoka tano mwaka 77. Kwa nikapata kadi ya CCM. 79 nikatoka kwenda kusoma Italy, Roma. Nikiwa kule nikateuliwa kuwa katibu wa shina, inaitwa shina ile chini kabisa, lakini shina la tawi la mambo ya nje, kwa sababu shina lazima liwe na tawi lake. Kwa hiyo nikawa katibu wa shina la tawi la mambo ya nje, yani foreign ministry, wizara pale ubalozini. Kwa hiyo nikawa katibu wa hilo shina, kwa maana ya kwamba katibu wa Tanzania wote, wanafunzi na wafanyakazi wanaoishi Italia. Sawa.
Kwa hiyo nikawa hivyo. Nikarudi nchini. Niliporudi nchini sikuwa na chama tena, kwa sababu toka pale sikuwa na sababu. Sasa naeleza
Kadi yako ya wanachama Chama cha Mapinduzi.
kadi ninayo, usihitaji kurudisha.
Ndio nasema ili expire au kwa nini uliacha kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Sikutaka tena kwa sababu ndio maana nisikilize ili utapata maelezo.
Na ulitangaza.
Wakati nakwenda Italy, mimi nilikuwa padri. Nikiwa padri, kwa kawaida mapadri hatuko kwenye siasa kwa kawaida, lakini nilipaswa kuwa na kadi ya tano ya CCM kwenda kusoma nje, kwa sababu wakati ule kilichokuwa kinaangaliwa si passport, kwanza ni kadi ya chama ya tano wakati ya CCM wakati ule. Usipokuwa na kadi ya CCM huwezi kupata passport. Unapata passport mandatorily kwa sababu una kadi ya CCM. Ndio kitu kilichokuwa kinakupa. Kwa nilienda wakati ule si kwa sababu ya mapenzi, nilikwenda kwa sababu ndio hali ya nchi.
Ilikuwa hali ya nchi, lakini ulipataje kadi kama ulikuwa tano na ukawa mwasisi wa Chama cha Mapinduzi?
77 nilipopata upadre, 73 wakati nasoma mimi nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa sina masharti.
Kwa hiyo uliingia kwa hiari kwenye tano.
Niliingia kwa hiari. Nilipopata upadri tarehe 17 Julai 77, yule nikaachana na siasa. Kwa sababu mapadri wa kanisa Katoliki usisahau hawako.
Mwezi wa saba, lakini Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mwezi wa tano mwaka 77.
Mwaka 77, 17 Julai 77, tano ilijigeuza ikawa CCM. Kwa hiyo kutokea hiyo 77 sasa mimi nilipokuja kuchukua ile kadi yangu mwanzoni, baada ya kupata upadre nikasizi sasa kuwa mwana CCM.
Kwa hiyo upadri ulipata lini?
Julai mwaka 77. Baada tu ya
Aha, kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mwezi wa pili, mwezi wa saba ukapata upadri, ukaacha kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ulihitaji kubaki na ile kadi ili usafiri nje ya nchi,
mwezi wa 7 mimi nikapata upadre, nikaacha kuwa mwanachama wa CCM. Ile kadi nilibaki nayo tu, wala sio kwa sababu ya kwenda Ulaya. Wakati wala sijui, kwa sababu Ulaya mimi nimekwenda 79. Kwa 79 wakati nakwenda, kitu cha kwanza nilichoulizwa wakati naenda kuchukua passport ni kadi ya CCM. Kwa hiyo nikaenda kufukua kadi yangu mahali nilipoweka, nikapata kadi yangu ikafanya kazi, kwa sababu
na ukafika ukawa katibu wa tawi kule
nikaenda kuwa katibu wa kitawi kwa kuchaguliwa, sio kwa kupewa.
wa chama. Sasa ulikuwaje katibu wa tawi na wakati unasema ulikuwa umeshakuwa padri?
Sasa wakati huo si lazima nina kadi, na tuko Ulaya, hatuko Tanzania. Na wote tumeingia kwenye chama, wote tulioko kule lazima tuwe wanatano, wana CCM. Kwa sababu kutoka nchini lazima uchukue kadi ya CCM.
Kwa hiyo hukuacha wanachama pale mwezi wa saba ulipokuwa padri,
Mimi niliiacha.
alafu
Lakini wakati wa kwenda nimekuambia nilienda nikafukua kadi yangu nikarudi nayo nikaweka mfukoni. Nimefika Ulaya nina kadi yangu kama Watanzania wengine wote tulioko Ulaya.
ndio
Na hii ndio maana mtu yeyote aliyeenda kusoma enzi zile atakuambia Tanzania tulipotoka. Na hiyo ni upotovu.
mimi nataka tubaki hapo hapo
Kwa sababu ndio hiyo hiyo na mimi sasa uipate vizuri kwamba kwa sababu ni lazima, si kwa hiari.
pale mwezi wa saba unavyoacha.
Kwa sababu ndio na ndio hapana, ukatibu nilichaguliwa.
Haukulazimishwa kuwa katibu, lakini kwa nini hukusema bana, mimi chama sitaki tena?
Kwa sababu kila mmoja ni mwanachama pale, hatuna sababu ya kusema sitaki.
Au ungeweza kuwa mwanachama ambaye sio active kama sasa hivi.
Mimi sikuwa na kikwazo kwa sababu pale sasa hata kanisa alikuniambia usiwe. Kwa sababu hata mapadri, hata juzi uliona walipokwenda rais, ngoja ngoja uelewe vizuri ili wasikilizaji wako waelewe.
Dr. Slaa, mimi umenichanganya kidogo muda
Hata juzi walipokwenda rais alihost wa Tanzania wanaoitwa diaspora. Wengi wao kama uliona ni mapadre na masista na wamevaa shela, lakini wale wote walikwenda kwa sababu wote, kila Mtanzania ukiwa kule unadhaniwa kwamba una kadi ya chama tawala.
unadhania siku hizi, lakini mimi nazungumzia enzi zile mwezi wa saba.
Wakati ule ndio ina nguvu zaidi.
Mwezi wa saba ulipokuwa padri
Nikaachana na siasa.
ukaachana na siasa 77 hiyo.
Unajua maana yake nini? Ngoja kwanza uelewe maana yake nini. Unajua hakuna mtu anayeniambia achana nayo. Mimi ni sheria ya kanisa inaniambia katika kazi zako hutaki kuwa kwenye chama, sio?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikasizi, lakini sikuhitaji kurudisha kadi.
Sasa 79 wakati unakwenda Italy, ulipofika Italy ukarudije kwenye chama?
Ndio.
Ndio
Sio kabla ya kurudi kwenda Italy, kabla sijapata passport hapa Dar es Salaam niliulizwa kadi ya chama iko wapi.
ukaenda kuifukua, ukaionyesha, ukaenda Italy.
Nikaenda kufukua kwenye nilikuweka, nikaionyesha. Kwa sababu nilipoenda kule sasa nina kadi yangu na uchaguzi umekuja, Basi nikapaswa kutumia kadi yangu.
Sasa kwa hapo ndo kwa hiyo kanisa likakuruhusu kufanya hivyo.
Kanisa alikuwa na matatizo tena. Kanisa la Ulaya si unajua wala hawakule.
Ni hapa ndo lilikuwa na matatizo.
Shida Tanzania.
Okay. Sawa.
Shida ni Tanzania.
Nafikiri ni hicho kitu tu ambacho kilikuwa.
Shida ni kwetu huko. Shida huko kwa wenzetu kule hamna shida.
Kwa hiyo tuzungumzie
Kanisa la dunia kweli pia halipendi mapadi wawe kwenye siasa. Lakini sio aina hiyo ya siasa ya mwanafunzi unakuwa katibu pale. Mimi siendi kusimama kwenye tuko Vatican, mimi nilisoma Roma.
na ilikuwa Vatican hapo. Kwa hiyo ile kadi tunazungumzia hapa, hizi katika kadi zako mbili unazozungumzia ni hii ya 79 ambayo iko kwenye kabati.
Kadi yangu ya 79, hapana. Kadi yangu ya 79 nilipomaliza masomo yangu 83. Mimi nimemaliza masomo 83, nikarudi nchini nadhani kwenye Juni hivi. Niliporudi nchini nikarudi nikawa makamu wa askofu jimboni pale Mbulu. Kwa hiyo nilikuwa mtu mkubwa tu pale jimboni. Nikafanya kazi hiyo mpaka 85 Desemba, Novemba, nikachaguliwa kuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu. Nilipochaguliwa kuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu nikaachana tena na siasa. Unaona hapo? Nikaachana tena. Na kimsingi hata niliporudi Mbulu kama makamu wa askofu sikuwa nafanya kazi active za siasa. Ule ukatibu wa tawi wa shina niliwaachia kule kule kwa sababu ni ukatibu wa shina. Shina ni kile kidogo sana wala sio.
Chini kabisa.
Kwa niliporudi kama padri nikawa makamu wa askofu, nasimamia jimbo zima chini ya askofu. Kwa sikuhitaji tena kuwa kwenye siasa. 94, maana yake nilipochaguliwa kwa katibu wa askofu toka hiyo 85 nimekuwepo mpaka 91. 94 nimeshatoka baraza la maaskofu. Wakati huo nimetoka na upade sasa. Nikaingia kufanya kazi kwenye taasisi inaitwa Tanzania Society for the Blind, ambayo kimsingi ndio iliyosababisha kuanzishwa CCBRT ambayo leo iko ina hospitali. Niliacha siasa, wakaja wazee wa Karatu kuniomba nikubali kuwa mbunge wao. Pamoja na jitihada zangu za kuwakatalia, walinishawishi hatimaye. Kwa nikarudi tena. Sasa kwa kuwa nimerudi tena, ilikuwa lazima niende kuchukua tena, nikachukua kadi upya ya CCM. Ndio kadi ambayo sasa nimechukua tena upya kwa hiari yangu.
Ya CCM.
Kumbuka wakati huo mimi si padri tena, nimeshatoka.
Umetoka kwenye padri umerudi sasa umeomba
Wananiomba niende kwenye siasa active kwa mbunge. Kwa mbunge lazima uwe na chama, uingie kwenye chama. Wamenikuja wazee wa vyama 6, na hii ni muhimu kaielewa.
Kwa hiyo kadi
Walikuja wazee wa vyama 6 ikiwemo CCM, wakaniambia chagua chama chochote unachopenda, na kwenye kitabu utasoma hivi hivyo, chagua chama chochote. Sisi kwa ujumla wetu tuliokuja hapa tumetumwa na wananchi wa Karatu, tutakupigia kampeni bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo chagua chama. Mimi nikasema chama pekee ninachokifahamu ni CCM, kwa sababu nilikuwepo toka tano. Kwa mimi nitagombea kama ni lazima nigombee, nitagombea kupitia CCM. Kwa hiyo tulipokubaliana nikachukua na nikaenda kugombea Karatu kupitia CCM
95 hiyo.
94, 95. Tukaenda kwenye kura ya maoni nikashinda. Wakalibadilisha jina langu Dodoma kwenye halmashauri kuu. Wananchi wa Karatu wakasema kama wameondoa jina lako, huyo wakwao wanayemtaka wampeleke Dodoma, sisi tunakutaka, ingia kwa njia yoyote. Ndio maana Karatu, ukienda Karatu waulize kitu kinachoitwa kupanda trekta maana yake nini. Kwa hiyo mimi nikawa naitwa, si nimeingia kwa Chadema. Chadema ilikuwa haina wanachama Karatu wakati ule, inaitwa trekta. Badala ya kupanda kwenye basi zuri, mimi nikapanda kwenye trekta.
Kwa hiyo pale ndo ukaingia
Nikarudi baada ya sasa kuniondoa Dodoma, nikapaswa naingia Chadema, lazima nichukue kadi ya Chadema. Kwa hiyo nikachukua kadi sasa ya Chadema.
Kwa hiyo kadi mbili za kabatini ni ile ya CCM ya 94 na Chadema ya 90.
Ya CCM sasa iko kabatini, haifanyi kazi. Ya Chadema ndio nikaichukua, ndio kadi iliyokuwa active.
Ndio unazosema hizi ambazo unazo kabatini sasa hivi mbili ambazo umeniambia unazo.
Ile nilionayo sasa hivi ni ya 94. Ile ya nyuma sana sijui iko wapi.
Kwa hiyo 94 na Chadema ni hiyo ya 95.
Ile itakuwa imeshapotea. Ya Chadema ni ya 95 na ninayo mpaka leo. Tena juzi nikaicheki tena, nilikuwa natafuta Kitambulisho cha kwenda kupiga kura, nikakikuta kiko na kiko hai, kwa sababu nililipia kwa miaka zaidi ya 20.
Kwa hiyo kadi yako ya Chadema iko hai?
Iko bado hai, nililipia. Unakumbuka Chadema wakati fulani tuliamua kulipia mtu, tunalipia muda.
Ndio.
Kwa hiyo iko hai, nikiamua kuitumia iko hai, isipokuwa haina zile stamp za kisasa wanazotumia Chadema.
Kwa nini uliondoka Chadema sasa? Chadema.
Lini niliondoka?
Kwa nini?
Kwa nini? Au utakuta kwenye nani? Mimi kimsingi, kwa kifupi, principle yangu, na mimi ni mwanafilosofia unajua. Principle yangu, kama unaingia kwenye chama cha siasa, kwa nini unaingia? Unaingia kwa sababu mna sera fulani, ilani fulani, mnakubaliana. The moment mkishatofautiana, wewe usiwe sababu ya vurugu. Wewe kaa pembeni, wale wenye mawazo ya aina moja unawaacha wanaendelea. And that's what I did. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikakaa pembeni, ambao wana mrengo moja wa mawazo unaofanana waendelee. Wao wakaendelea na mimi nikaondoka. Niliporudi sikurudi kwao, ila tukaja kukutana sasa, mawazo mengine ya kupigania haki ndio yakatuunganisha tena. Ndio maana unanikuta tunaungana.
Ukipata wito sasa hivi wa kufanya kazi za taifa utapokea?
Haitategemea, nitapima. Nitapima kwa sababu mimi katika umri huu sitegemei, sitazamii kwamba, lakini inaweza kufika mahali kwa sababu kuna wazee wanachukuliwa kwa sababu unaambia wewe una kipaji fulani, njoo saidia kitu fulani cha kwa manufaa, utakataa.
Ulivyoteuliwa, ulipewa ubalozi na Rais Magufuli, lakini Rais Samia akaja akauvua ule ubalozi.
Hakuvua kwa mimi kuvua ni nyewe mnasema, kwa sababu mimi wewe umefanya kazi serikalini sio?
Ulipata taarifa? Mimi sijawahi kufanya kazi serikalini.
Lakini umeajiriwa na kampuni fulani, hata hii ulionayo, si ulipewa barua?
Ndio. Ndio.
Unapoondolewa unaondolewaje?
Kwa hiyo wewe bado ni balozi?
Mimi nakuuliza unaondolewaje wewe kwenye kazi yako?
Kwa hiyo unachoniambia ni kwamba wewe bado ni balozi.
Mimi sina chochote, mimi nimeiona kwenye magazeti tu. Unaweza kuajiriwa serikalini alafu kaondolewa bila barua.
Kwa hiyo unasikia sikia tu kwamba umeondolewa.
Mimi sijaona, mimi sina barua. Kama unayo wewe nionyeshe.
Hapana, mimi nakuuliza wewe. Kwa hiyo hujapata barua mpaka leo ya
Hata ya kunionyesha ungeweza, kwa sababu wewe ungeingia tu kwenye mtandao hapo unatoa ile ya Samia.
barua yako ya kupewa balozi unayo?
Mimi nimeiona kwenye vyombo vya habari.
Barua yako ya kupewa ubalozi unayo?
Of course, sio ya kupewa ubalozi mpaka unapokabidhiwa na mfalme yule pale. Na wale wote unaona hao wote ni viongozi ambao
Hapana, unapopata uteuzi wa kuwa balozi na rais.
unateuliwa kuwa balozi.
Ndio.
Unapoenda kuwa balozi wa kila nchi, ili uitwe balozi wa Sweden, lazima ukabidhi kwanza kwa
Unapopewa uteuzi unapewa,
unapata hati ya uteuzi. Unateuliwa kuwa balozi, na ni vizuri nikaeleza unakuwa balozi wa namna gani. Kwa sababu kuna balozi wa aina mbili. Kuna balozi wanaoenda Umoja wa Mataifa na kuna balozi anaenda kwenye nchi. Ubalozi unaopewa unapokwenda kwenye nchi unaitwa balozi plenipotentiary, balozi extraordinary and plenipotentiary, ambassador extraordinary. Haya maneno mazito sana na sijui kama unayajua. Ambassador extraordinary and plenipotentiary. Haya ni maneno ambayo watu wengi hawajui. Naenda kuongea kwa sababu mimi najiamini nimepewa mamlaka extraordinary na plenipotentiary.
ni yale mamlaka sasa, kwa sababu
Ni mamlaka ambayo najitegemea.
yanajitegemea, lakini unapewa na mkuu wa nchi.
Ndio umepewa, akishakupa hana control nayo.
Hana, mimi sizungumzii kuwa na control nayo. Ni sasa ninazungumzia ule kuna nyaraka, waraka wote unapewa cheti, sio cha uteuzi.
Ndio. Unao, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukipewa cheti cha uteuzi kama ukitolewa, kwa sababu rais ana mamlaka ya kukuvua ubalozi.
Anakuvua kwa taratibu, kwa sheria. Rais hana mamlaka kuvua ovyo tu kama chapati.
Lakini kama mamlaka anayo ya kukupa tu hivi hivi.
Hapana, anakuteua, na hata akikuteua maana yake ndio maana lazima aende kufuata procedure fulani ya kwenda kukuapisha. Ni procedure. Hawezi kukupa tu balozi akakutamka alafu unaenda kwenda kwa.
Lakini kuvuliwa huhitaji kwenda kuwapa tena kwamba
Hapana, sheria ipo. Ni soma sheria basi, nikuambie iandike hapo ili uende ukaisome kwa wakati wako. Ubalozi unaongozwa kwa kitu kinachoitwa The Foreign Service Regulation Act ambayo imetengenezwa kwa Act of Parliament ya mwaka 2016. Kwa ubalozi upewi tu kama ugali kwenye bakuli.
Na kwa hiyo hata kuvuliwa hautamkwi tu hivi hivi.
Lazima afuate procedure. Hawezi kutamka tu, lazima.
Kwa hiyo wewe mwenyewe umekaa hapa unajiwasilisha kama balozi Dr. Slaa,
Mimi hapa nilipo leo mabalozi wananitafuta, tunaenda kukutana huko mjini.
au unavyojitambulisha?
Mimi hata nilipokuwa balozi sihitaji kujitambulisha, kwa sababu kama ni title ya kujitambulisha mimi nayo mengi. Mimi ni daktari, nahitaji kujitambulisha kama balozi ya kazi gani?
Au unaweza balozi daktari ni wadhifa ambao unayo.
Inanisaidia nini? Kuna watu wanajitambulisha kwa sababu fulani fulani, lakini mimi sina hiyo. Sijawahi kujitambulisha. Mimi ni padre, na sababu ya hata padre ningeweza kutumia mpaka leo, kwa sababu hata upadre ninaweza kutumia, lakini title inapopewa unapewa kwa utaratibu, inapoondolewa unaondolewa kwa utaratibu.
Wakazi wa Karatu, labda utaratibu unafanyika baada ya tamko kutoka.
Basi leo ni mwezi wa ngapi tangu tamko imetoka?
Watu wa Karatu wakija kukuita tena ukawawakilishe,
Wakiniita wananchi wa Karatu nitawasikiliza, kwa sababu wananchi wa Karatu wako kwenye moyo wangu. Nitawasikiliza, nitawapa ushauri. Mimi kama mzee, hatua ya kwanza nitawaambia, tafutieni mtu ninayefikiria.
Wakikutaka wewe kama walivyotaka wakati ule, na utakwenda na chama gani sasa?
Nitafikiria, nitaamua wakati huo. Nitaamua wakati huo. Kwanza ujue kwamba wakati huo huwezi kwenda kuandikisha chama kipya, lazima uende na vyama vilivyoko, kwa sababu kwa utaratibu wa Tanzania kuanzia sasa huwezi kusajili chama kipya, sio kwa muda ulioko.
Kwa vyama hivi ambavyo vipo sasa hivi,
Kwa hiyo nitaangalia chama ambacho naweza kupitia na sifungi.
Kipi ambacho unadhani kinakufaa?
Hiyo siwezi, si lazima nikiseme sasa hivi.
Si lazima, lakini kama utaweza kutuambia.
Siwezi kukitaja.
Kipo moyoni.
Nitaamua kwa sababu mimi binadamu, Mwenyezi Mungu ametupa kitu kinachoitwa uamuzi, na ndio maana tukapewa ubongo na ukapewa moyo. Moyo utaamua ni chama gani nitaenda, kwa sababu nakipenda. Nitaangalia sera na ilani ya chama hicho, nione kama tunaelewana. Kumbuka niliondoka kwa sababu tulitofautiana kwenye ilani, kwenye mawazo, kwenye ile falsafa ya kuendesha ile chama nilichoondoka. Kwa hiyo nitakapoenda nitapima hayo yote. Mimi ni mtu makini, na ndio maana naitwa dokta.